Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika nchi ya Denmark, jiji la Copenhagen. Huko tunakutana na Ange Schmidt. Huyu ni Mtanzania ambaye anaishi huko na anatuambia ni kwa namna gani taifa hilo ambalo lilifuata utaratibu huu wa kuwazuia wananchi wake wasitoke nje limeathirika kiuchumi. Ange Schmidt, karibu sana.
Kwanza kabisa nchi ya Denmark ni nchi ambayo uchumi wake mkubwa unategemea viwanda. Naweza nikasema system ya afya ni nzuri sana. Tunatibiwa, watu wanatibiwa bila pesa kwa maradhi yote, hata kama ni operation, hata kama ni skani ni bure, na hakuna ubabaishaji. Kwa hiyo kwa hilo wamejipanga vizuri. Sasa nchi baada ya kukumbwa na ile janga la corona, kweli tulipata hofu, nchi ilipata hofu kubwa, na ukizingatia mwanzoni kabisa kuna nchi ambazo zilikuwa watu walikuwa wanafariki, watu walikuwa wanakufa kila siku. Kwa hiyo Denmark ilichukua maamuzi ya haraka kukabiliana na ile janga la corona. Kitu kimoja kikubwa ambacho walikifanya ni wali lockdown kila kitu, na wakaahidi kwamba kuwasaidia wafanyabiashara, kuwasaidia watu wote ambao watakuwa kwa kipindi hiki wameambiwa watulie nyumbani, kwamba wasiende kazini, umeona. Lakini kuna baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanaenda kazini, kwa mfano kama wauguzi, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Tulikuwa tunakwenda kazini, na ingawa nilikuwa siko kwenye kitengo cha watu wa corona, lakini kwa tumekaa standby in case kama tutapata wagonjwa kama hao. Sehemu kama za supermarket zilikuwa ziko wazi zinaendelea, watu walikuwa kwa sababu ya kwenda kununua chakula. Kwa hiyo sasa nataka nielezee kwamba athari gani au kitu gani ambacho yametokea, mambo ambayo hii lockdown. Moja kwa moja hii nchi ilipata hofu kama nilivyosema mwanzo. Alafu serikali baada ya kufanya maamuzi ya lockdown, mwanzo kabisa ilisema kwamba hawana uhakika kama wanafanya maamuzi sahihi au maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo na waliahidi kwamba kuwalipa watu wote mpaka, yani nikisema watu wote, mpaka wale watu ambao walikuwa wana saluni, waona, waliambiwa watalipwa pesa, watalipwa pesa na makampuni walisema watasapoti makampuni makubwa na madogo. Lakini pamoja na kwamba hii ilikwenda mpaka sasa ni wiki ya 7 tangu ime lockdown, athari kubwa kubwa sana imejitokeza. Watu wengi wamepoteza kazi, viwanda vingi vimefungwa, ndege zimepaki. Kwa mfano kama naweza ndege ni kwamba zimepaki haziruki, na kama hakuruki ndege na kama kazi zimesimama, watu wamesimamishwa kazi, ni kwamba ulipaji wa kodi umepungua au umekuwa mdogo na nchi haiingizi. Tuchukulie mfano, nataka ni kampuni moja kama kampuni ya Sasi ilitangaza kabisa kwamba itakuwa imepunguza au itapunguza wafanyakazi 5,000. Wafanyakazi 5,000 ni katika Scandinavia country zote, na Denmark ilisema watapunguza watu 1,700. Athari nyingine ni kwamba hii lockdown imegusa kila mahali, imegusa hata kwenye klabu za mpira. Kuna klabu ambazo zimekwenda chini. Kwa mfano kama kuna klabu moja ambayo ni kubwa kama klabu ya timu ya moja inaitwa timu ya Brøndby ambayo ni kama nyumbani kule Simba au Yanga, imebidi wapenzi wa timu wajitahidi kununua kadi season card kwa sababu ya kusevu nchi. Nikitaka kuzungumzia kuhusu Jinsi gani hii nchi imeathirika. Kwa mfano kama Denmark inategemea sana tourist kutoka German, Ujerumani. Kuna hizi nyumba ambazo ni za wanaita summer house, unaona mara nyingi wanakujaga tourist wanazikodisha zile, na nchi inaingiza pato la serikali, na Wajerumani wanatumia sana nini fukwe au bichi za Denmark kwa kuja kuenjoy kipindi cha summer. Ukiangalia yani mpaka sasa mahoteli mengi yamefungwa, wafanyakazi wengi wamefukuzwa, yani ni idadi kubwa ya wafanyakazi ambao wamefukuzwa, mahoteli yamefungwa. Kwa hiyo nchi kwa kusema kweli imetikisika. Ndani ya wiki 7 ilibidi sasa hivi imeanza kufungua polepole, na katika kufungua kwao wameweka wamegawa katika magrupu ambao wanaita phase. Kwanza kabisa walianza kufungua madarasa ya chini kuanzia darasa la 0 mpaka darasa la 5 ambao wamefungua kama wiki 2 zilizopita, na Jumatatu hii kuna ambayo watafungua grupu nyingine, na tarehe 18 wanafungua grupu nyingine. Yani katika huo magrupu wanafungua, kwa mfano kama Jumatatu watafungua restaurant, watafungua cafe, watafungua yani maduka madogo madogo, lakini baadaye watakuja kufungua maduka makubwa ambayo ni kama vile mall. Kwa ukiangalia kwamba yani wao wenyewe lockdown imewaathiri, na inasemekana kwamba hawawezi kuendelea zaidi ya miezi inayofuata. Ndani ya wiki 7 hii wameshindwa kuendelea. Na ukiangalia siku ya leo news, habari ya leo yote walikuwa wanahoji wafanyabiashara wakubwa, na wengi wao ukiwasikiliza wanalalamika na hii lockdown kwamba, na kuna mmoja alikuwa anasema ameshaingia loss ya milioni 3, na kama itaendelea hii lockdown ni kwamba atafilisika moja kwa moja. Kwa hiyo ukichukulia nchi ya Tanzania, nampenda kumpongeza sana Rais Magufuli. Rais Magufuli kwa kweli kitu alichokifanya ni kitu cha ujasiri, ni kitu cha kumnani, amechukua responsibility ya kufanya maamuzi ya busara ya lockdown. Unaona kama nchi ambazo zimeendelea kama Denmark imeamua kufungua njia za uchumi, maisha yaendelee kama kawaida. Walichokifanya sasa hivi ni kuhamasisha tu watu waweze kuishi na kuteki tahadhari ya maradhi ya corona. Unaona kuna nchi kama jirani kama Sweden. Sweden wao hawajafunga kabisa hii nini, hawajafunga kabisa yani lockdown. Kuna nchi kama Holland na nchi ya Germany imefunga tu kidogo. Kwa hiyo kusema kweli, kwa mimi nampongeza sana Rais Magufuli kwa kuto kuchukua hili uamuzi wa lockdown, kwa sababu serikali unapochukua maamuzi kama serikali ya lockdown ni kwamba inabidi uwalipe wafanyakazi wote ambao wale hawatokwenda kazini. Na ukiangalia maisha ya Mtanzania kule, wengi wao wanaofanya kazi hawana hata accounts. Wengi wanafanya kazi hela inakwenda straight nani mdomoni. Sasa ukilinganisha kwa Wadenishi, of course walifanikiwa kidogo kuwasaidia watu wao, lakini pia imewaathiri kiasi kikubwa. Sasa jiulize, je, Tanzania ambayo ina watu milioni 55 na huku Denmark ina watu milioni 5, umeona, na nchi hizi ambazo zina uchumi mkubwa na nchi ni tajiri. Nikisema nchi tajiri, unaona huwezi kusema ule kweli kulinganisha na nchi ya Denmark, lakini wao wenyewe wameshindwa. Na mimi naweza kusema kwamba wameshindwa hii kuendelea, ni ndani ya wiki 7 tu ndo wamefungua. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana kumshauri kumsifu Rais Magufuli kwa maamuzi ambayo amefanya na serikali yake, na pia Tanzania nafikiri tupende kujivunia vitu vya kwetu, tupende kujivunia vitu vya kwetu. Hii kasumba ambayo imetujenga kichwani kwamba mzungu akifanya kila kitu basi tunakuwa tumerelax, tunaona wao ndo kila kitu. Na haya maamuzi ambayo amefanya Rais Magufuli, ingekuwa amefanya labda rais wa Ufaransa au rais yoyote ambaye yuko Hizi nchi ambazo za nani za ambazo zimeendelea, watu wangeona ni kitu cha kawaida, lakini kwa sababu aliyefanya hayo maamuzi ni Mwafrika, ndio maana wamekuwa wanamwataki rais. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Mimi nampongeza kwa maamuzi aliyofanya, tena sio kwa 100%, kwa 200% kwa kitu ambacho amekifanya kwa kuto kunani ku lockdown nani hii nchi ya nani ya kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda pia kusema kwamba kila nchi ina uhalisia wake, kila nchi na maamuzi yake. Maamuzi ya Denmark hayawezi kuwa sawa na maamuzi ya Marekani, maamuzi ya Denmark hayawezi kuwa maamuzi ya Tanzania. Kinachotakiwa hapo ni ujasiri. Inasikitisha sana ukaona kwamba kuna vyama vya upinzani wanakurupuka na kumwataki nani Rais Magufuli kwa nini haja lockdown. Kwa kweli angalieni, fuatilieni nchi ambazo zimeendelea, kwa nini sasa hivi wameamua kuto kufunga au kunani ku lockdown. Kitu cha muhimu ambacho ningependa sana kwa shauri wa Tanzania wafate kanuni za afya, wafate tiba mbadala, tiba zetu za asili, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zimeamua sasa hivi nani kufungua mianya ya uchumi, wanafungua, corona bado ipo, wanafungua, dawa hazijapatikana, lakini kwa nini wameamua kufungua? Wameamua kufungua kwa sababu wanakwenda chini. Ni nchi ambazo zinategemea uchumi wa kodi, umeona? Na ukiangalia kitu kikubwa, hawana kitu chochote cha kuwaingizia. Sisi tuna kila sababu, tuna resource nyingi kwa nchi kama za Afrika au Tanzania. Na hii lockdown na sio Tanzania tu peke yake, kuna nchi nyingi tu za Afrika ambazo hazikuchukua maamuzi ya lockdown. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nichukue nafasi hii kumpongeza Rais Magufuli kwa maamuzi ambayo ameyafanya, na kitu kimoja pia napenda kumpongeza kwa maamuzi ambayo amejitahidi pia kujaribu kuwalipa mishahara, sio kujaribu, anawalipa mishahara walimu wa shule na amefunga shule. Ni kitu ambacho kinahitaji ujasiri mkubwa sana. Kwa hiyo mimi mpaka hapo kingine nilikuwa napenda sana Watanzania sasa hivi tuamke, au Afrika tuamke, kwa madaktari wanapokwenda kusoma nje watumie dawa zetu za asili kufanyia research. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hii dawa ambazo zimepatikana Madagascar zitasaidia Watanzania. Kwa kifupi tu kwamba napenda tu kumalizia kwamba lockdown sio solution. Lockdown inapeleka uchumi wa nchi kwenda chini. Kwa hayo machache nilikuwa napenda kushukuru, asanteni sana.
Naam, ni Ange Schmidt kutoka huko Copenhagen, Denmark, akiweza kutupa picha halisi ni kwa namna gani Denmark imeathirika kiuchumi kutokana na utaratibu ambao taifa hilo liliingia la kuwazuia wananchi wake wasiendelee na shughuli za uchumi wakae ndani ili kujikinga na ugonjwa wa corona. Amesema hilo, lakini pia amegusia ni kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.